Baba, huyu hapa anaitwa Rashidi, akasema anataka kunichumbia.
Kumbe kasema hajaamua. Za huko baba.
Salama.
Ushamaliza?
Kwani umeuliza swali?
Za huko ni jibu. Yaani swali limekuja na limekaa kabisa kwenye siti, hata mkanda lijafungwa. Za huko jibu salama, naitwa fulani, natokea sehemu fulani, nimekuja kufanya nini? Sio kunishangaa tu. Jieleze. Si wataka jiko? Mbona wajiogopa? Au una mkafu unataka jiko?
Hapana, mimi naitwa Bwana Rashid Mfaume Hamad, ni mzaliwa wa Pemba. Ni nataka kuleta posa. Nimtolee binti yako. Ndio nimekuja kujitambulisha siku ya leo.
Aha, kwa hiyo umekuja kujitambulisha ili ukate tiketi ya kumtumia mwanangu mpaka upate hela ya kumuoa. Unafanya kazi gani?
Mimi kwanza hapo zamani nilikuwa napika chapati. Zamani nilikuwa napata oda mpaka Kenya, Uganda. Ila sasa hivi natembeza watalii.
Nikikuuliza kuhusu mshahara wako nitakuwa nimeukosea heshima.
Hapana, mimi napata hela zangu kwa siku. Yaani nikishatembeza watalii ndo mimi napata hela.
Aha, yani wazungu wakifungiwa kuja Tanzania mwanangu hali. Mwanangu, umelizia?
Ndiyo baba.
Sawa. Mkwe, niazime 2000 niende dukani mara moja. Ila nikirudi tupange na mahali uondoke jumla jumla. Usiniambie huna 2000.
Sawa, nakupa.
Binti yangu, mgeni mkarimu. Wakati ananisubiri hapa, mpikie chai, nakuja.
Baba, leo nimpikie mgeni chai makubwa.
Dakika kadhaa. Hai, nakuja, waiting for me. Unaona hiyo hela? Naomba kinywaji chochote ambacho ukinywa kinakuweka gia 4 kwenda 6 mpaka 12.
Yombo, kabla sijakuhudumia, nisikilize kwa makini. Nitakuja siku nikushike koromeo nikuvute. Yaani unatolea wapi nguvu ya kuja kunywa na kudai? Kama unataka vitu vya mimi tu uchukue double kiki mitimati hapo unywe. Wanauza mimi vitu kazi uchague mwenyewe hapo uangalie.
Sitaki kunya, nataka kuvaibika, sio kupoteza kumbukumbu. Na nitajia pombe gani hizo?
Kama ila haitoshi tulia nikwangalizie utakunywa nitakayoamua mimi. Utaki nenda kwenye maduka mengine huko unadaiwa mtaa mzima alafu na kwa mbishi mbishi.
Utajua mwenyewe bwana. Kafungue na kapigia hapa hapa.
A few moments later.
Hoya Sele, mshu wako ja ukweli rafiki yangu. Anakutafuta huko, kakufata hapa. Yaani mshua kanifuata hapa.
Wewe ukamsikilize, amka kamsikilize mzee wako, atatucholesha wote hapo, unamjua vizuri. Mpaka uje aanze kubwata hapo. Wasikia chuma hicho, nenda huko unaitwa bwana.
Da.
Mdogo wako sijui kafikiria kwanza nini kuniletea mkwe nyumba chafu, tena kalilakisi kabisa. Nyumba kama imelala yacheza mziki haijaoga, nyumba yanuka jasho. Kaja na mwanaume ndo anakuja kumchumbia, kalegeza mpaka salamu. Nachokitaka hapa sasa ni hiki. Mimi sio mshikio wa ndoo kubeba chochote kwenye ndoo. Wewe si umeshindikana. Huko kushindikana kwako twende ukamaliza leo. Sasa ukifika pale wewe ni mume wa dada yako na ubishe kweli kama wewe ni mume umeoa, yani umemuoa, mengine nitamaliza mwenyewe.
Yaani mimi ni muoe dadangu.
Unauliza unakuja. Unaforce laana, wataka uchizi wa kuforce eti? Naomba unifate. Mbona nyumba imetulia?
Sawa, uko wapi? Au unataka tu nitoke huko?
Kwa ngoma gani mduara gospel? Mimi nimezaliwa kabla yako. Ingia chumbani kwa dada yako, niletee vyote ambavyo havihusiki kwenye chumba chake. Nipo nakusubiri hapa. Tena ingia bila hodi.
Yaani nitaingiaje kwenye chumba cha mwanamke nikimkuta anavaa?
Fumba macho. Kuna mwingine namuona huko akiwa anavaa. Yaani una sere na uhakika kaniletee chumbani kwa dada yako ambacho hakihusiki. Huyo unayemtafuta na uhakika yuko huko ndani. Anampaka rangi dada yako. Tena kwangu. Maana mlango nilivyouacha ndivyo nilivyoukuta. Huo ni uoga, umemshika. Kabla hajajificha mbali kamtoe. Naomba kamtoe kabla nilichoweka kichwani akijainama. Na kama anisikia huko, njoo kabla hujafatwa. Hey, hey. Hey, hey. Yaani unavulia nguo kwangu. Mimi ndio kununulia boxer.
Ha? Au sio?
Sele usimpige kwanza, atashindwa kuongea, mlete kwanza hapa.
Ongoza wewe. Ona. Tia kichwa wewe wewe. Sina mazena.
Apenda kula mlete.
Mzee wangu nisamehe, nisamehe mzee wangu.
Wapenda kula watoto wa watu eh? We waliwa. Sele, chukua simu yake, pigia watu watatu aliowapigia juu, yani hata watano. Hey, wewe mashahidi. Tena wachukue boda ili wawahi, akifika hapa atalipia nauli mkwe mwenyewe. Au huna hela? Ah, hapana, ninayo. Sawa, mtolee loki ya simu, hawapigie, halafu nakuuliza sasa. Kilichokusimamisha kwato ya hisia kwa watu na umeenda kujitambulisha ni nini? Una kengele za dhahabu.